Na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Kumbukeni kuweka benki mioyo yenu kule mbinguni, ambako kutu wala wezi hawataiba mali yako. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, tazameni ndege angani, jinsi walivyo na furaha. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Na ni kweli anayeweza kuongezea kimo chake au kuongeza mkono kwa ajili ya kuhangaika. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Msilemewe na ulafi, ulevi na uasherati. Mwenye sikio asikie, kama ameelewa haya.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Wasiomtafuta Bwana Mungu wao matumbo yao, kifo chao ni cha huzuni, wafa kama vile nyamavo.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Utafaidiwa nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara kubwa, kupoteza nafsi yako?
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
Kama umeishaamua kufanya dhambi makusudi, si wamwitao Bwana Bwana watakaoingia mbingu.
Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Ukimtafuta Mwokozi aombaye naye hupewa, atafutaye ataona, abishaye atafunguliwa. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu.